Kila afisa mdhamini afanye kazi vizuri sana ili madhara haya yanayotokea masika sehemu mbalimbali katika sekta yako uweze kusaidia. Maana hata hayo masika yaliyowasibu ndugu zetu vijijini huko, wengine wanasema unaona si kazi yao, kumbe ni kazi ya jamii. Ni kazi ya jamii. Kazi ya jamii sote tunahusika, kazi yetu sote. Watu wameathirika, kazi yetu kusaidia, sio mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya peke yake, hapana, sote. Lazima tabia tuibadilishe kwamba hili la huyu, hili la huyu, mie simo. Hapana.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu ndogo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wakati alipofanya mazungumzo na maafisa wadhamini wa wizara za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ni miongoni mwa ziara yake ya siku tatu kisiwani humo. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amewataka viongozi hao kuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar. Kuzungumzia suala la utulivu, Rais Dr. Shein amesema kuwa hali ya nchi ni nzuri na ina utulivu mkubwa.
Kwa amani na utulivu wa nchi yetu, tuna utulivu mkubwa. Serikali zetu mbili zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na SMZ zinasimamia utulivu huo na amani hiyo, na amani hii na utulivu huu ndio unatupa faida kubwa ya hatua kubwa tunafanza ya kujenga nchi yetu.
Aidha, Rais Dr. Shein akaeleza jinsi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyoendeleza ujenzi wa miradi yake ya maendeleo.
Miradi mikubwa ya maendeleo ya nchi, kukamilisha ujenzi wa Terminal 3 uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, kazi inaendelea. Tunalipa wajenzi kila tunapaswa kulipa. Ujenzi wa mahakama mpya Tunguni unaendelea, tunamlipa mjenzi kama tulivyokubaliana. Miradi yote ile ya ZUSP Unguja na Pemba inaendelezwa, hakuna hata moja iliyosita. Ujenzi wa maduka ya kisasa makubwa pale Michenzani, shopping malls, unaendelea na tutamaliza. Miradi ilikuwa maliza mwezi wa Juni. Ujenzi wa barabara zetu kubwa na ndogo tulizozianza zote unaendelea, tutazimaliza pamoja na barabara ya Ole Kengeja.
Rais Dr. Shein akaongeza kuwa mipango ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uko pale pale.
Uchaguzi hatuakhirishi, na nyinyi ndio maafisa wa ofisi za Wizara Pemba, hii nataka mlijue. Mimi sina mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Mamlaka hayo ana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, Jaji Mkuu mstaafu Hamidi. Yeye atasema tarehe gani, lakini kishatamka kwamba uchaguzi Oktoba, tungojeni tarehe tu basi. Process ya uchaguzi inafanywa na serikali. Kwa sisi serikalini, uamuzi uko pale pale.
Pema, waziri wa nchi ofisi ya Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Usi Gavu akimkaribisha Rais Dr. Shein amempongeza Rais Dr. Shein kwa hatua yake hiyo ya kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi hao. Nao viongozi hao wametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa hatua yake hiyo ya kufanya mazungumzo nao.
Na kama ambavyo umetupongeza, basi tunakuhakikishia kwamba hatutalewa pongezi.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.